Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Katika video hii insha Allahu ta'ala tutaelezea siri miongoni mwa asrar ya suratu katika Qur'ani ambayo leo utaisoma kwa yule ambaye kwamba amekudhulumu na unataka Mola Subhanahu wa Ta'ala akuregeshee haki yako, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuregeshea haki yako ajilan, tena haraka, kwa uwezo wake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na kabla ya kuanza kuelezea sura na siri yake, basi mwanzo tumsalie Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ili tupate fadhila zake na rehma zake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Napenda kuanza kwa kisa ambacho kwamba waqiia kilichotokea katika miongoni mwa miji ya Waislamu katika nchi za Kiarabu. Kuna bwana mmoja alidhulumiwa na jirani yake. Yeye alikuwa ni masikini ambaye kwamba yani hana mbele wala nyuma, na jirani yake ni tajiri mkubwa, na vile vile anao satwa katika serikali, anajulikana katika serikali, ana nguvu katika serikali, ambapo kwamba yani akitaka jambo lake bila shaka linakuwa lenye kutekelezwa, kwa maana anatumia vigezo tofauti tofauti katika kufikia malengo yake. Miongoni mwa vigezo ni kutumia pesa kuhonga ili ashinde katika iwe ni kesi ama iwe ni jambo lingine lolote. Lakini huyo maskini yeye hana mbele wala nyuma, hana namna ya kujitetea ila tu ni kuhuzunika, pengine kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kumnusuru katika hali hiyo. Huyu maskini alikuwa na ardhi, na ardhi yenyewe amejenga nyumba yake, na jirani yake vile vile kulikuwa na tajiri ambaye alikuwa amekusudia kutaka kumnyang'anya sehemu katika ile ardhi yake. Yani anajenga zaidi ya ile sehemu yake, amesongeza katika ule ujenzi na kumfinika ama na kumzuilia, iwe ni kivuli, iwe ni hewa. Na haya yanafanyika katika sehemu nyingi. Utapata mtu ambaye kwamba yeye ako na uwezo, yuko tayari yani yeye kumdhulumu mwenzake na kuchukua sehemu katika ardhi, iwe ni futi moja ama ni futi mbili, kumdhulumu na kumnyang'anya mwenzake ambaye kwamba ni mnyonge. Huyu bwana alijaribu kushitaki, kupeleka kesi mahakamani ili kutafuta haki yake, lakini kama tunavyosema kwamba yani mnyonge msonge, mnyonge kupata haki mpaka mwenye nguvu kutaka. Huyu tajiri yeye alitumia nguvu zake na mali yake kuweza kuwashawishi wale mahakimu na kupendelea katika upande wake. Huyu bwana ilipofika sasa siku ya kesi yenyewe na kupata uamuzi, alikuwa na ghamu na huzni kwamba atakwenda tu kushindwa katika kesi kama ile, kwa sababu tayari yeye hana uwezo, yule bwana ako na uwezo, ako na namna ya kuweza kuifanya ile kesi yake ashinde. Katika hali ile ya kuwa amehuzunika na kuwa na hamu na ghamu katika moyo wake, akiwa amekaa na mke wake amelala usingizi, lepe la usingizi likamchukua, ikiwa ni wakati wa usiku, amelala, akaota, akamwota mtu usingizini, mtu ambaye kwamba yeye mwenyewe anamjua mtu mwenyewe ni yupi. Akamwambia, ewe bwana, amka Na uswali raka mbili. Akamwambia amka na uswali raka mbili za haja. Yule bwana akamwambia kwa nini niamke? Akama wewe fuata ninavyokuelezea, fuata haya ninayokuelezea. Amka uswali raka mbili za haja na kisha usome suratu Yasin mara saba. Usome suratu Yasin mara saba kwa kufuatanisha. Ukisha kumaliza kusoma suratu Yasin mara saba, soma dua hii: Ya Hannan, Ya Mannan, Ya Dhal Jalali wal Ikram, Allahumma bihaqqi al-Qur'an al-Azim, Allahumma bihaqqi al-Qur'an al-Karim wa bihaqqi surati Yasin iqdi hawaiji. Uzitaje haki zako, uzitaje haja zako ni haja aina gani? Fa innaka ala kulli shay'in qadir, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Ukifanya hivyo basi insha Allahu taala Mola tabaraka wa taala atakupatia ushindi katika kesi hiyo, katika kesi yako. Yule bwana akafuata vile utaratibu alivyoelezewa na yule bwana aliyemuona usingizini, ambaye anamjua ni rafiki yake ama ni mtu ambao kwamba ni pengine ni katika watu wakubwa. Hakumtaja mtu mwenyewe ni mtu yupi. Alipoamka asubuhi na akajiandaa kuelekea mahakamani kwa ajili ya kusikiliza hiyo kesi na uamuzi, wakafika watu wote, wakafika mashahidi wa upande wake na vile vile wakafika mashahidi wa upande wake, upande wa yule jirani yake ambaye ni alomdhulumu na wakili wake vile vile. Lakini yule bwana akawa hajakuja. Na kawaida utaratibu wa kesi ya sehemu kama ile kwamba ikiwa yule ambaye kwamba yeye ni mshtaki, ni mshtakiwa mathalan, moja katika wale mshtakiwa ama mshtaki hakuhudhuria katika ile kesi, basi inakuwa ule uamuzi unabatilishwa ama ile kesi inabatilishwa kwa sababu yani moja katika wale hawako, na hasata ikiwa yule mtu ambaye kwamba amepatikana na janga fulani. Akangojewa yule bwana mshtakiwa kwa muda, lakini hajafika. Baada kupita muda mrefu, akaja mmoja katika wale mawakili wa yule jirani ambaye alomdhulumu mwenzake, akaja na habari ya kuhuzunisha. Habari yenyewe ni habari gani? Ni habari ya kifo, kwamba yule aliyeshtakiwa amefariki. Majaji ama mahakimu wakatoa hukumu ya kubatilishwa ile kesi na kuregesha haki kwa huyu aliyedhulumiwa, yani aliyeshtaki, yule jirani ambaye kwamba ni mnyonge, ni mdhaifu, hana mbele wala nyuma. Haki ikaregeshewa kwake, na hapo akamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpa nusra na vile vile kumpatia ushindi kwa kesi kama ile. Je, ni kitu gani kilichotokea baada ya yule bwana kufanya haya niliyoelezea, yani akaswali raka mbili za haja, kisha akasoma suratu Yasini mara saba na vile vile akasoma dua ambayo kwamba nimeisoma katika video hii, na inshallah vile vile nitaweka katika description ya video kama hii. Ni kwamba baada ya kusoma, baada ya kufanya alivyoelezea, Mola Subhanahu wa Ta'ala akaichukua roho ya yule dhalimu, akamfisha yule dhalimu ili huyu madhlum mnyonge apate haki yake. Angalia faida na siri ya hii suratu Yasin. Na hichi kiswa si hikaya, Ni kimetokea waqian, kimetokea kwa hakika, na tena kimetokea katika nchi ya Misri. Kimetokea katika nchi ya Misri kisa kama hichi waqia, na nikapenda kuelezea vile vile katika hii video yangu ili watu wafaidike. Hii faida, hii siri haijakoma kwenye tu mtu kutaka kuregeshewa madhulumu zake. Vile vile kama kuna uhasama kati ya watu wawili, vile vile mathalan kuna mmoja ambaye kwamba yeye vile vile anajaribu kumnyima haki zake, kumuudhi na kufanya jambo lolote, anaweza itumia siri kama hii, na Mola Subhanahu wa Ta'ala ataweza kumnusuru na vile vile kumuondoshea matatizo kati yeye na mwenzake. Ama mathalan mahali ambapo kwamba kuna jirani muovu, jirani ambapo kwamba anaudhi watu, watu hawana raha katika sehemu kama ile, basi anaweza itumia siri kama hii ili kumwepusha na kumuondosha jirani yule muovu, ili watu waweze kuishi katika ile sehemu kwa raha na vile vile kwa kusikizana. Kwa hivyo hii faida nimeelezea insha Allah taala katika video yetu hii, na ni faida adhim, ni faida ambayo kwamba ina siri kubwa. Kwa hivyo yule ambaye kwamba yeye angependa kutatuliwa matatizo yake ya kimujtamaa na vile vile kurejeshewa haki zake alizodhulumiwa, basi hii ndio fursa, hii ndio faida, tuifanyie kazi, na insha Allah taala utaona siri zake, utaona natija zake. Bora uwe na yaqeen, bora uwe na yaqeen, ndiyo muhimu zaidi. Uwe na yaqeen na vile vile uwe na niyatun sadiqa, niyatun saliha, nia njema, na insha Allah taala utafaulu katika kutimiza malengo yako insha Allah taala. Mola subhanahu wa ta'ala atuwafikie na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mola subhanahu wa ta'ala atuonyeshe haki tuwe tuweze kuifuata, na vile vile atuonyeshe batil tuwe wenye kuiepuka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.